Kuketi.
Thank you very much, praise and worship team.
Asante sana kikundi cha sifa na ibada.
Thank you very much, the instrumentalists.
Asanteni sana wacheza hala, Bwana Mungu akawabariki.
May the Lord bless you. Church, good morning.
Kanisa, habari ya asubuhi.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
How are you this morning? Amen. I'm happy to hear that. Thank you, Pastor Charlene, for taking us through the Lord's table. We thank God for you.
Asante Mchungaji Sharini kwa kuweza kutuongoza kutoa meza ya Bwana. Tunambariki Mungu kwa ajili ya maisha yako.
For those who are watching us online, we welcome you to our morning service.
Kwa wale ambao mnaotutazama kupitia mtandao, tunawakaribisha katika ibada yetu.
My name is Pastor Peter,
Jina yangu naitwa William Musyoka.
and I'm ministering with Deacon William.
Mchungaji anayehudumu anaitwa Pastor Peter.
And we thank God for such a good morning.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ambao ni jema.
We are in a period of fasting and prayer.
Tuko katika kipindi ambacho ni cha kufunga na kuomba.
It's a period of watching our spirits, our souls, and our thoughts.
Ni kipindi ambacho ni cha kuchunguza nafsi zetu na roho zetu.
It's a period of disciplining our bodies.
Ni kipindi ambacho ni cha kuweza kudhibiti na kuipatia miili yetu nidhamu.
If we do not discipline our bodies, then the sinful nature takes control of us.
Kama hatutaweza kudhibiti na kuupatia nidhamu mwili wetu, basi ile asili ya dhambi itachukua usukani wa mwili wetu.
And I want to talk a little bit about that this morning.
Na nataka kuzungumzia hiyo asubuhi ya leo.
So I want you to turn with me to the book of Matthew chapter 26, verse 40 and 41.
Nataka ungeuke nami katika Mathayo 26.
Matthew 26, verse 40 and 41.
Mathayo 26:40.
It's a familiar scripture to many of you.
Maandiko ambayo yanajulikana na wengi wenu.
And he cometh unto the disciples and findeth them asleep, and saith unto Peter, What? Could you not watch with me 1 hour? Watch and pray, that ye enter not into temptation. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak. That is King James Version.
Hiyo ni tafsiri ya King James.
Let me read the NIV.
Acha nisome NIV.
Then he returned to his disciples and found them sleeping. Could you, men, not keep watch with me for 1 hour? He asked Peter. Watch and pray so that you will not fall into temptation. The spirit is willing, but the body is weak.
Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamukuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
So even as we speak about this today,
Hata tunapoizungumzia hii asubuhi ya leo,
I want to encourage you.
nataka kukutia moyo.
We've been here for the last 2 weeks.
Tumekuwa hapa wiki mbili zimepita.
By Friday next week, we'll have done more than 50% of our fasting and prayer.
Kifikia Ijumaa ya wiki hii inayokuja ni kwamba tutakuwa tumepitisha nusu ya mfungo wetu.
I encourage you to join us in the evening
Nataka kukutia moyo uunganike nasi jioni
so that we can pray together.
ili tuweze kuomba pamoja.
How beautiful it is to knock the heavens when your stomach is empty.
Je, napendeza namna gani kuweza kubisha malango ya mbinguni tumbo lako likiwa tupu?
The heavens to know that you're denying yourself for the purpose of developing your spirit.
Wakati mbingu inaelewa ya kwamba umejinyima mwenyewe ili ukaweze kukuza nafsi yako.
So I encourage you,
Kwa hivyo nakutia moyo,
come, let's join together.
njoo tuunganike pamoja.
When we pray together, it's a beautiful thing.
Tunapoomba pamoja Ni jambo linalopendeza.
Sometimes there are prayers that you need to pray alone.
Kuna maombi, wakati mwingine kuna maombi unahitaji uombe peke yako.
There are sometimes you need a prayer to pray with a partner.
Wakati mwingine kuna maombi unahitaji uombe na mwenzako.
Sometimes you pray as a family.
Wakati mwingine mnaomba kama jamii,
But as children of God,
lakini kama watoto wa Mungu,
Bible says that let us not give up meeting as is a habit of we who are born again.
na inasema ya kwamba tusiweze kukosa kukutanika kama ilivyokuwa tabia ya wengine wetu,
Because when we pray corporate prayers,
kwa sababu tunapoomba maombi ya pamoja
it reminds me the words of Jesus.
inanikumbusha maneno ya Kristo
When he said, what you bind on earth shall be bound in heaven.
wakati aliposema chochote mtakachokifunga hapa ulimwenguni kitafungwa mbinguni.
So I encourage you, tomorrow come.
Kwa hivyo nakutia moyo, njoo kesho tafadhali.
Pastor Faith will be taking us through.
Mchungaji Faith ndiye atakuwa anatuongoza.
And I will be there also,
Nitakuwapo pia na mimi, kwa sababu lazima niwepo.
because I want to be there. It is about me.
Ni kuhusu mimi, ni kuhusu kushughulikia mimi mwenyewe.
It's about dealing with myself. This fasting has really revealed who I am.
Huu mfungo umeweza kunifunua mimi ni nani.
I am saying no to food,
Ninasema la kwa chakula,
but my mouth is salivating.
lakini mdomo wangu unakimezea mate,
Especially when I'm at home in the evening.
hasa hasa wakati niko nyumbani jioni.
The smell is nice.
Ile harufu ya chakula ni tamu,
And you feel like, hey, let me eat before time.
na unajihisi kwamba wacha nikule kabla muda haujafika.
So it reveals to me, I'm too foodious.
Inanifunulia kwamba mimi ni mtu wa kupenda chakula,
And maybe that is something I need to work on.
na hiyo huenda ni kitu nahitaji nikishughulikie.
So the words we've read in the book of Matthew 26, 40 to 41.
Kitabu maandiko ambayo tumesoma katika Mathayo 26:40-41.
The background of those words are this:
Maana ya maneno haya ni
that Jesus has had the supper, the Last Supper, with his disciples.
kwamba Yesu alikuwa baada ya kukula chakula cha jioni na wanafunzi wake,
He has told them, someone in our midst is going to betray me.
amewaambia tayari miongoni mwenu kunaye atakayeweza kunisaliti.
He knows the Pharisees and the leaders are scheming a way to get hold of him and kill him.
Anajua Mafarisayo na Masadukayo wako na mpango na njama ya kuja kuweza kumshika na kumuua.
He is aware that even tonight is the eve of his arrest.
Anajua hata usiku wa leo ndio usiku ambao watakaoweza kukamatwa.
And therefore, he had the habit of going with the disciples to Gethsemane.
Na hivyo alikuwa na tabia ya kwenda na wanafunzi wake pale Gethsemane.
That is where he used to pray.
Hapo ndipo alikuwa anaenda kuomba.
And I believe maybe that is where he taught his disciples how to pray.
Na anaamini hapo ndipo huenda aliwafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba.
Did you notice that in the Bible, the person who really taught us how to pray, that was Jesus our Lord?
Kiangalia katika Biblia, yule aliyetufundisha kuomba katika Biblia ni Bwana wetu Yesu Kristo.
He looked into our prayers and maybe he found our prayers were wanting.
Aliangalia katika jinsi tunavyoomba na akaona maombi yetu yana mapungufu.
And he taught his disciples and said, this then is the way you ought to pray.
Na akawaambia wanafunzi, kwa hivyo mnapoomba ombeni namna hii.
And Jesus himself had the habit and the discipline of praying.
Na Yesu mwenyewe alikuwa na tabia na mwenendo wa kuomba.
Early in the morning, he used to leave his disciples and go to pray.
Asubuhi na mapema alikuwa anawaacha wanafunzi wake na kwenda kuomba.
The miracle of him walking on the sea was because he was left behind praying.
Na yule muujiza ambao unaonekana umeandikwa katika Biblia akitembea juu ya maji ni kwa sababu walimwacha mlimani akiomba.
And this moment, Jesus
Na wakati huu Yesu Kristo
is really overwhelmed.
tayari yeye ameweza kuchoka.
Judas is busy betraying him.
Yudasi yuko katika shughuli za kuweza kumsaliti.
The Pharisees and other leaders are talking and scheming what they are going to do.
Mafarisayo na waandishi na Masadukayo wameendelea kupanga njama vile watakavyomweza kupata.
The soldiers are being organized to go and arrest this man.
Wale askari tayari wamepangwa vikundi vikundi kwenda kumshika Yesu Kristo.
Money is exchanging hands.
Pesa zinabadilishanwa, kunaotolewa pesa za kuweza kuongana.
Jesus is aware of all this.
Yesu Kristo yeye tayari anaelewa mambo haya yote.
He is very sorrowful.
Yeye ana dhiki sana moyoni mwake.
And what does he do?
Na anafanya nini?
He goes to a solitary place with his disciples.
Anaenda mahali peke yake pamoja na wanafunzi wake.
When he is very sorrowful,
Wakati akiwa na dhiki ndani ya moyo wake,
he knew that is a time to pray.
alijua huo ndio wakati wa kuweza kuomba.
When he was very happy,
Wakati aliyopokuwa na furaha,
that is also a time to pray.
kwa pia ni wakati wa kuomba.
When he was threatened, that was a time to pray.
Wakati alipotishiwa, kwa wakati wa kwenda kuomba.
Before he chose his disciples,
Kabla ya kuweza kuteua wanafunzi wake, alijua ni wakati wa kuomba.
he knew it was a time to pray. Why?
Kwa nini?
In prayer, we request and we assess the resources of heaven.
Kwa sababu wakati tunapoomba tunauliza na kuitisha rasilimali za mbinguni.
But this night,
Lakini usiku wa huu
he is very sorrowful and even unto death. The Bible says that actually Jesus said to his disciples, I am sorrowful even unto death.
hata usiku huo yeye Yesu Kristo aliweza kuwa ameugua moyoni mwake hata kufikia kufa.
He was overwhelmed.
Alikuwa ameshachoka.
And the book of Luke says that his sweat was like blood.
Na kitabu cha Luka kinasema ya kwamba wakati alipokuwa anaomba matone ya jasho lake lilingeuka na kuwa damu.
So he tells his disciples, come, watch with me.
Na hivyo akaambia wanafunzi wake, twendeni pamoja nami tukaombe.
And he took his inner cabinet,
Na akachukua wale waliokuwa wake wa ndani wake,
Peter, John, and James.
Petro, Yohana na Yakobo,
Come here and tarry with me.
Njooni muweze kuomba pamoja nami.
And he went to pray.
Na akaenda kuomba.
But when he came back,
Lakini aliporudi
he found them sleeping.
aliwapata wamelala.
They were sleeping.
Walikuwa wamelala.
Jesus wanted someone to pray with him.
Yesu alikuwa anataka mtu aombe na yeye.
Jesus wanted moral support.
Yesu alitaka kuwa na ushirika na mtu,
But he found them sleeping.
lakini akawapata wamelala.
Then what did he say?
Basi alisema nini?
Could you men not keep watch with me for 1 hour?
Je, hamungeweza kuomba nami hata lisaa moja?
King James Version says, what? Could you keep watch with me for 1 hour?
Katika tafsiri ya King James inasema, je, kwa nini hata hamkuweza kuwa nami katika lisali moja?
Couldn't you?
Hamungeweza.
That means this is what is Christ is asking of his disciples.
Hii inamaanisha hiki ndicho Kristo Yesu anauliza wanafunzi wake.
That is what he's asking.
Hiyo ndiyo anaouliza.
I didn't ask for eternity.
Sikuuliza umilele.
Could you watch for 1 hour with me?
Je, hamungeweza kuomba nami katika lisali moja?
The disciples were sorrowful.
Wanafunzi walikuwa na dhiki pia.
They were sleepy.
Walikuwa na usingizi.
They were tired.
Walikuwa wameshachoka
And they could not pray.
na hawangeweza kuomba.
And that is a question that Jesus is asking us even today.
Na hata hilo ndio swali ambayo Yesu Kristo anaiuliza mpaka siku ya leo.
What could you not watch with me for an hour?
Mbona hata hamungeweza kuwa nami hata lisali moja?
And what does he do?
Na anafanya nini?
He does not condemn them.
Yeye hawahukumu.
Of course, from the statement of that verse, he is surprised.
Kwa katika usemi wa maandiko hayo, Yesu Kristo yeye ni kama ameshituka.
He's expecting, he expects them to be praying.
Alikuwa anatarajia kwamba wawe walikuwa wanaendelea kuomba.
It is not a moment of sleeping.
Sio wakati ambao walikuwa ni wa kulala.
How can we give the passengers sleeping pills when the ship is sinking?
Au tunawezaje kuwapatia wale abiria walio katika chombo ya dawa ya kulala wakati chombo kinazama?
At the hour of need, how dare you be sleeping?
Katika lisali ambalo wewe unahitajika, utawezaje kuwa mtu wa kulalalala?
Even today, Jesus is depending on us to watch and pray.
Hata siku ya leo Yesu Kristo anatutegemea sisi tukaweze kukesha na kuomba.
He did not condemn them, but he took the moment to teach them, to show them the right direction.
Hakuwahukumu. Alichukua muda na kuweza kuwafundisha na kuwaonyesha katika ile njia ambayo ni ya sawa.
In that chapter,
Katika mlango huo,
from the time he told them,
kutoka wakati alipowaambia
someone from our midst is going to betray me,
mmoja kati yenu ataweza kunisaliti,
They were sad.
Waliweza kughadhabika, walikuwa wanaugua,
They were sorrowful. They were even asking, is it me?
walikuwa hata wanaulizana, je, ni mimi?
Because they knew when Jesus says something, it is true.
Kwa sababu alielewa Yesu Kristo akisema jambo ni kweli.
And he said, somebody here will betray me.
Akasema mtu hapa ataweza kunisaliti.
If I was seated there, I don't know what I could have said.
Sema ningekuwa nimeketi pale sijui ningesema nini.
Judas knew he was the one.
Yudasi alielewa yeye ndiye,
But now, Jesus did not reveal who it is.
lakini yeye Yesu Kristo hakuweza kufunua ni nani.
There is a betrayer in our midst.
Kunaye msaliti miongoni mwetu.
We have seen the wonders of the Lord,
Tumeona maajabu ya Bwana, kile ameweza kutenda.
what he has done. But someone wants to betray him to the sinners of this country.
Lakini je, kunaye mmoja wetu anataka kumsaliti katika wenye dhambi wa dunia hii?
From that moment, they were sorrowful.
Kutoka wakati huo walikuwa na dhiki mioyoni mwao.
And sometimes emotional heaviness lays heavy upon you to the point of not praying.
Na wakati mwingine hisia zako zinakukalia sana, unakuwa katika kiwango huwezi kuomba.
He told them, watch and pray.
Akawaambia kesheni na muombe.
The spirit is willing,
Mwili urathi,
but the flesh is weak.
lakini samahani, roho irathi, lakini mwili ni dhaifu.
Couldn't you watch? What? Couldn't you watch with me for 1 hour?
Je, hamngeweza kukesha hata na mimi lisali moja?
I think if I were Jesus, I would be so disappointed. I would start ranting and quarreling.
Na mimi ningekuwa ni Yesu, ningewatetesha na kuanza kuwangombeza.
I know myself.
Najijua mwenyewe.
Sometimes Pastor Kioko has got a lot of grace.
Wakati mwingine mchungaji Kioko ana neema nyingi mno, lakini mimi mchungaji Faith hatuna hiyo neema.
But me and Pastor Faith, we don't have that grace. We want to quarrel somebody.
Nataka tumgombanishe.
We expected you to be here to practice.
Tulikutarajia uwe hapa uweze kufanya mazoezi.
We expected you to be here so that you be the sentry who is watching the cars.
Tulitarajia wewe uwe mlinzi wa pale kuangalia magari ya watu.
You ushers, we expected you to prepare the divine early enough and distribute.
Nyinyi watendakazi tunatarajia kwamba muandae meza ya Bwana na muweze kuugawanya kwa wakati.
Sunday school teachers, where are you? Where are the kids are here? Where are you?
Walimu wa Sunday school, watoto wamefika, nyinyi mko wapi? Mnachelewa namna gani?
Oh, you don't interpret that one. Huh? You know what I mean? When you feel,
Wakati unahisi kama kwamba unaweza kupiga mtu,
but you have to be a pastor, you know?
lakini lazima ukumbuke pale ndani wewe ni mchungaji.
You have to be nice even though you're biting your teeth.
Lazima uwe mwema hata kama unasikia kuwa na uchungu mwingi.
Lest they go and report to the bishop.
Sija wakaenda kukushitaki kwa askofu.
And you know, some of our members are really kidomodomo.
Na washirika wengine wao ni watu wa kimbelembele na kidomodomo.
I see the grace in our Lord Jesus.
Naona neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
And even I'm learning something.
Na hata najifundisha kitu
When I find people have disappointed me,
wakati ninaona watu wameweza kunivunja moyo,
Pastor Faith, we stop this and then we show them the right way.
naweza kukomesha hii ghadhabu na kuweza kuwaonyesha njia iliyo ya sawa.
Instead of quarreling and quarreling and feeling blood pressure going up, teach them the right way.
Badala ya kugombana na kugombana na kupandisha pressure, wacha tuwafundishe njia iliyo ya sawa.
What? Couldn't you watch with me for 1 hour?
Namna gani? Hamungeweza hata kukesha nami lisali moja?
And in that moment, he had the self-control
Na katika wakati huo alikuwa yeye ana kiasi
to show them the right way.
kuweza kuwaonyesha njia iliyo ya sawa.
Watch and pray.
Kesheni na muombe.
Why?
Kwa nini?
So that you may not enter into temptation.
Ili nyinyi wenyewe msiingie katika majaribu.
Watch and pray.
Ombeni, kesheni na muombe.
Why?
Kwa nini?
So that you may not fall into temptation.
Ili msiweze kuingia majaribuni.
Some versions say fall into temptation. Others say enter into temptation.
Tafsiri moja inasema usije mkaweza kuingia katika majaribu, ingine inasema msije mkaangukia majaribu.
You cannot have one.
Hauwezi kuwa nayo moja, lazima uwe nazo zote, naenda pamoja sambamba.
You have to have both of them. They go hand in hand. Watch and pray.
Kesha na uombe.
Now, what is watching?
Basi kukesha ni kufanya nini?
What is watch?
Kukesha ni kufanya nini?
Now, watching is a function of an eye.
Kukesha ni utendakazi wa jicho,
Watching is a function of the eye.
kuangalia ama ni ile hali ya kuweza kutenda kazi kwa jicho.
When you open your eyes,
Unapofungua macho yako
you see what is happening around here.
unaona ni kitu gani kinachotendeka.
You know what is happening around your environment.
Unajua katika mazingira yako ni kitu gani kinachoendelea.
When I went to do type of driving called the advanced driving,
Wakati nilipoenda kufanya hiyo kuendesha gari ambayo inaitwa ya kiwango cha juu,
iyo. So they gave us four laws to follow.
walitupatia sheria 4 kuzifuata.
Number one, they told us,
Habari ya kwanza walituambia,
watch to see what is happening around.
wewe angalia uone ni kitu gani kinachotendeka katika mazingira yako.
People passing, animals passing, bumps. See what is happening around.
Je, kuna vile vilima vya barabarani? Je, kuna watu wanapita? Kuna watu wanavuka barabara? Kuna wanyama?
Once you see, identify potential hazards.
Wakati unapoangalia wewe ukaweze kuona zile hatari ambazo zinaweza kutokea.
There's a very big difference when you're driving and there's a kid who is about to cross the road and a grown-up.
Kuna tofauti sana wakati unapoendesha gari, wakati unaona mtoto anavuka na mtu mzima anavuka.
Kids do not have the awareness when to cross.
Watoto wao hataweza kuwa na umakini wa kujua ni muda gani wao wanastahili kuvuka.
That is a potential hazard.
Hiyo ni hatari ambayo iko.
If you're driving to Nairobi and you are within the Tsavo, if you see one animal cross, that animal is called a wild beast.
Wakati ukiwa unapoendesha gari katika barabara kuu ya kutoka Mombasa kwenda Nairobi na ufike katika ile buga ya wanyama, ukiona mnyama mmoja amevuka lazima uelewe.
Because once it crosses, others are crossing.
Kwa sababu utakapoona huyo mnyama mmoja ameingia barabarani, jua kuna wengine wanamfuata.
Identify potential hazards.
Wewe tambua hatari ambazo zinazoweza kutokea.
That was rule number 2.
Hiyo ilikuwa ni sheria nambari ya pili.
Then rule number 3, they told us, predict.
Sheria ya tatu akatuambia wewe ukaweze kubashiri.
Predict.
Ukaweze kubashiri.
Will the child cross or not?
Je, huyu mtoto anaonekana atavuka ama hatavuka?
Should I slow down? Should I just continue the same momentum?
Niweze kuenda polepole ama niende kwa ule mwendo ambao nilikuwa naenda nao?
You predict.
Unabashiri.
There's a day I did not predict well.
Kuna wakati sikuweza kubashiri vyema.
I was working in Murang'a.
Nilipokuwa nafanya kazi maeneo ya Murang'a,
I was going to visit a certain school.
na nilikuwa naenda kutembelea shule fulani,
And I saw a bull that was tied next to the road.
na nikaona ng'ombe ambaye alikuwa amefungwa karibu na barabara.
So when I had a pickup that had a bar, the metal bar at the front.
Nilikuwa na aina ya pickup ambayo ilikuwa imewekwa kile chuma kikubwa cha pale mbele.
And the bull began to appear as if it wants to fight with another bull. You know the way bulls do when they want to fight with another bull.
Na yule ng'ombe dume akaanza kuwa na tabia yanaonyesha ni kana kwamba anataka kupigana na ng'ombe mwingine.
And me, I was not alert.
Na mimi sikuwa mwangalifu.
My prediction was shadowed.
Na kule kubashiri kwangu ikawa sikubashiri vyema.
When I neared to the bull,
Wakati nilipomkaribia yule ng'ombe dume,
I think the bull also so bored.
na naona yule ng'ombe alikuwa na yeye ana ujasiri sana.
So he came to fight with the pickup.
Akaja yeye kupigana na ile gari.
And he was already pushing the pickup.
Na tayari alikuwa anaisukuma ile gari.
And me, because I knew I've got a metal bar at the front, I also tried to push it.
Na wakati mimi kwa sababu naelewa niko na chuma pale mbele,
Being careful not to injure it.
nikaweza na mimi kuanza kuisukuma nikiwa mwangalifu nisije nikaiumiza.
But the owners came and they pulled away the bull.
Lakini wenyeji wakaja wakamuondoa yule ng'ombe.
Watching.
Kuwa wa kuangalia ni utendakazi wa jicho,
is a function of the eye. But it means, can you be spiritually alert?
lakini inamaanisha, je, unaweza kuwa macho katika ulimwengu wa rohoni?
Can you be spiritually sensitive?
Je, unaweza kumakinika katika ulimwengu wa rohoni?
Can you know when you're spiritually careless?
Unaweza kutambua wakati katika ulimwengu wa rohoni wewe si mwangalifu?
When you watch, are you aware when you are carefree?
Je, wakati wewe unapoangalia, je, unaweza kutambua wakati wewe haujali?
Watching is awareness that something is happening in the spirit.
Kuangalia ni hali ya kuweza kujua kuna kitu kinatendeka katika ulimwengu wa rohoni.
You know yourself.
Unajijua mwenyewe.
Are you aware of your weaknesses?
Je, unafahamu udhaifu wako?
Are you aware of the sin that easily entangles your feet?
Je, unaelewa ile dhambi inayokuzinga kwa wepesi?
Are you aware of the sin that you are always repenting and repenting and confessing?
Je, unaelewa ile dhambi ambayo unaitubu na kuitubu na kuitubu?
That is what Jesus means when he says, watch and pray.
Hiyo ndiyo Yesu aliyomaanisha wakati alisema kesheni na muombe.
Are you aware of the times?
Je, mnajua nyakati na majira?
Are you aware what is happening in the spiritual realm?
Je, mnaelewa ni jambo gani linalotendeka katika ulimwengu wa roho?
Are you aware of the will of God in your life?
Je, unajua mapenzi ya Mungu katika maisha yako?
This period of fasting,
Katika kipindi hiki cha kufunga na kuomba,
I'm sure you've been aware of your hunger.
najua tayari wewe umeelewa njaa yako.
You're aware of your hunger.
Najua njaa yako.
Breakfast was easy to overcome.
Ile chakula ya kiamsha kinywa ilikuwa rahisi wewe kuishinda, lakini chakula ya mchana
But lunchtime, you are wobbling.
unatetemeka, unamwagikwa na mate,
You are salivating. You are trying to say the Lord will understand.
unajaribu kusema Bwana hapa utaelewa.
Let me tell you about temptations.
Wacha nikwambie kuhusu majaribu.
Temptations, don't blame them.
Majaribu usiweze kuyalaumu,
They reveal to you who you are.
yanakufunulia wewe ni nani.
Temptation, they only reveal to you who you are.
Majaribu yanakufunulia wewe ni nani.
The situations in your life, they reveal to you how weak or strong you are,
Zile hali katika maisha yako zinakufunulia jinsi wewe ulivyo mwenye nguvu ama mdhaifu,
how sinful you are,
jinsi wewe ulivyo mwenye dhambi,
how much more you need to pray.
jinsi gani unahitaji kuomba zaidi.
What is prayer?
Maombi ni nini?
Prayer is a function of the heart.
Maombi ni utendakazi wa moyo.
It is a function of the heart.
Ni utendakazi wa moyo.
Prayer is strengthening yourself spiritually.
Maombi ni kuweza kujitia nguvu katika maisha yako ya kiroho.
Temptation is a door
Majaribu ni mlango
which you open and enter.
ambao unafungua na kuingia.
But what is prayer?
Lakini maombi ni nini?
Prayer is the lock and the bolt that closes the door when your sinful nature wants to kick the door to enter into temptation.
Ni ile kufuli ambayo inafunga mlango wakati jaribu linapotaka kuingia katika maisha yako.
Prayer stops you from entering into temptation.
Maombi inakusimamisha ama inakukomesha kuingia katika majaribu.
Without prayer, temptation moves from outside to inside.
Bila maombi, maombi inatoka nje na kuingia ndani.
Now,
Sasa
every temptation begins in the mind.
kila jaribu linaanza katika akili.
There are beckonings of the enemy in your thoughts.
Kuna kule kubisha kwa yule adui katika akili zako.
And I've seen one of the preachers who's written the book called The Battlefield of the Mind.
Na kuna waandishi nimeona wameandika kiwanja cha vita cha akili.
I think is it Joyce Meyer? Pastor Faith, is it Joyce Meyer who wrote the book of The Battlefield of the Mind? Yeah, I've read that book. Now, every fall and every rising will start in your mind.
Soma hicho kitabu. Kila kuanguka na kila kuinuka kutaanza katika akili yako.
Thoughts are floated in your head.
Mawazo yako katika akili zako.
Most of the time, actually, the devil does not force you to do anything.
Mara nyingi haswa haswa yeye shetani hakulazimishi kutenda mambo unayoyatenda.
He floats some thoughts in your mind.
Yeye analeta mawazo katika akili zako,
He brings some ideas.
analeta maoni fulani,
And sometimes he makes them very appealing.
na wakati mwingine anayafanya kuonekana yanapendeza.
And then we, because of our sinful nature, we easily think that this is good for me.
Na sisi kwa sababu ya asili yetu ya dhambi tunaona hii inaweza kuwa vyema kwetu.
When we pray in private,
Tunapoomba katika maombi yetu ya binafsi peke yetu,
in the public shall be seen that we are victorious.
katika asili na ama katika awazi itaonekana kuwa tuwashindi.
A week without prayer,
Wiki moja bila kuomba
it weakens you as a believer.
inakudhoofisha kama muumini.
Prayer is what fortifies us to become a fort.
Hii maombi ndiyo inayotujengea boma ili tukaweze kuwa chini ya ulinzi.
So you have to combine both.
Kwa hivyo lazima uunganishe zote pamoja.
So Jesus is not talking about this religious prayer.
Kwa hivyo Yesu yeye azungumzie haya maombi ya kidini,
Prayers that have been set in such a way that it's as if you're chanting them.
maombi ambayo yameweza kupangiliwa ni kana kwamba wewe unafanya tu kuyakariri.
He's talking about prayer that you combine watchfulness and prayerfulness.
Ni anazungumzia maombi ambao unakuwa mwangalifu na unaweza kuomba.
And Jesus tells us the human dilemma.
Na Yesu anatueleza ile hali ya mwanadamu.
What is the human dilemma?
Basi ile hali ya mwanadamu ni gani?
The spirit is willing.
Kwamba roho irathi,
The spirit is willing,
roho iko radhi,
but the body is weak.
lakini mwili ni mdhaifu.
And let's talk a little bit about this.
Na acha tuzungumzie jambo hili.
All of you want to go to heaven.
Nyote hapa sote tunataka kwenda mbinguni.
You want the best of the best of yourself.
Nataka iliyo bora zaidi kwa ajili yako.
You want to go to heaven.
Nataka kwenda mbinguni.
You don't want to sin.
Hutaki kufanya dhambi.
You don't want to fall in that temptation.
Hutaki kuangukia katika lile jaribu.
This is a human dilemma.
Hii ndiyo shida ya mwanadamu,
That the spirit is willing.
kwamba roho iko radhi,
The disciples were sincere.
lakini wanafunzi walikuwa wazi, walikuwa wa kweli.
They were truthful. They told him, Jesus, even if others die, I will not leave you.
Wakamwambia Yesu, hata wengine wakifa sitakuacha.
And other disciples said the same.
Na wanafunzi wengine wakasema vivyo hivyo.
In that verse, you can see he's addressing Peter.
Na pale katika lile andiko naona aliongea na Petro.
He's addressing Peter.
Anaongea na Petro
Because Peter had vowed,
kwa sababu Petro yeye alikuwa tayari ameweza kuapa,
if I have to die, I will die with you.
kama nitakufa nitakufa na wewe.
At the moment of speaking those words, Peter was sincere.
Katika wakati Petro alipokuwa anaongea hayo maneno, yeye Petro alikuwa mkweli.
His intentions were pure.
Makusudi yake yalikuwa safi.
The spirit is willing.
Roho iko radhi.
You love God. You desire holiness. You want heaven.
Natamani mbingu, natamani utakatifu.
But you find another law is operating in you.
Lakini unaona kuna sheria nyingine inayotenda kazi ndani yako.
The good you want to do, that you don't do.
Kile chema ambacho wewe unataka kutenda haukitendi.
Instead, the evil you don't want to do, that you keep on doing.
Badala ya hiyo, ule uovu ambao wewe hutaki kuutenda ndio unajipata umeutenda.
Good intentions without spiritual discipline is nothing.
Makusudi yaliyo mema bila kuweka nidhamu ya kiroho si kitu kwako.
Your good intentions will not come to pass if you do not have the discipline to pray.
Basi wewe makusudi yako mema hayatakuja kutimia kama wewe utajiwekea nidhamu ya kiroho,
Because there's another law operating.
kwa sababu kunayo sheria ingine inayotenda kazi.
Therefore, Jesus tells them, there is a dilemma of the human being.
Kwa hivyo Yesu anawaambia, basi kunayo matatizo ya mwanadamu,
Therefore, you need to pray
basi unahitaji kuomba
so that you can fortify yourself and get help from above.
ili ukaweze kujilinda na upate msaada kutoka juu mbinguni.
Now, imagine in our church, we have a security person.
Sasa jua hapa kanisani kwetu tuko na wale watu ambao wamesimamia mambo ya ulinzi.
Basically, the security people, they keep watch, they keep alert.
Hasa hasa wale ambao wanasimamia mambo ya security wanakaa macho kuelewa jambo gani linalotendeka.
But if we are attacked,
Lakini kama tunashambuliwa,
we have Texas.
Tuko na ile alamu ya Texas.
So you only need to touch it and help will come.
Unahitaji kuinguza tu na msaada utatoka nje.
Help will come.
Msaada utakuja mara moja.
A lot of people who keep watch, the watchmen, it's not that they will prevent the thugs.
Wale ambao wanalinda si kana kwamba wao wataweza kuwazuia wale waizi.
It is for them to be alert to the point that they notify to get help from somewhere else.
Ni kwamba wao wakae macho ili watakapoona hatari waweze kuweza kutoa ishara, waweze kupokea msaada kutoka mahali pengine.
If you come to our church at night,
Kija hapa kanisani kwetu usiku
you'll only find one person.
utapata mtu mmoja,
But you dare do something.
lakini wewe jaribu kutenda kitu
At a touch of a button,
kwa kuguza tu kibonyezo,
you'll see a pickup load of people coming to solve the issue.
utaona watu wakija wakiwa wamebebana kwa gari kuja kusuluhisha ile shida ambayo imetokea.
Now, when you watch, that is not enough.
Unapokuwa mwangalifu, hiyo haitoshi.
You are aware who you are. You are aware of your weaknesses. You need to pray. That is now calling for strength from heaven.
Wewe umeweza kujitambua wewe ni nani na ni mahali wapi wewe unaangukia. Sasa unahitaji uombe ili uitishe msaada kutoka mbinguni,
Because if you don't do that,
kwa sababu kama hautafanya hivyo,
the security person will be taken away, will be carried with whatever they are stealing.
kwa sababu yule mtu ambaye ni wa ulinzi yeye atatwaliwa pamoja na vile vitu ambavyo wameiba.
And therefore, it is important for you to heed the words of Jesus.
Kwa hivyo ni dhamani sana wewe kuweza kuyafahamu na kuyajua maneno ya Yesu Kristo.
There are very many things you want to do,
Kuna mambo mengi unataka kukana kufanya,
but you know what I'm talking about.
lakini unajua kile ninachozungumzia
You have not been able to do.
haungeweza kutenda.
How many resolutions did you make in January 1st?
Basi kuna maazimio ngapi ambao wewe ulioazimia katika mwaka huu na ukayatangaza katika mwezi wa kwanza?
How many things have you intended to do?
Mambo ngapi ambao wewe umekusudia kuyatenda?
How many times you've had a good desire for your kids and other people?
Umekuwaje na matamanio mema kwa watoto wako na kwa watu wengine?
Intention without prayer will come to nothing.
Makusudi mema bila maombi hayataweza kuzaa matunda yoyote.
Sincerity without prayer, that does not help you.
Ule ukweli na kuwa wazi bila kuomba hakutaweza kutoa matunda yoyote.
We have to combine watching and praying.
Lazima tuunganishe pamoja kukesha na kuweza kuomba.
Why?
Kwa nini?
That is the mix that gives us victory over temptations.
Hiyo ndiyo mchanganyiko ambao unatupatia kuweza kushinda katika wokovu.
And what do we see?
Na tunaona nini?
When the soldiers came,
Wakati askari walipokuja,
the disciples ran away.
wale wanafunzi walikimbia.
There was even one who ran and was only left with the inner cloth.
Yeye kuna mmoja ambaye aliweza kukimbia, nguo zake zikaanguka, akabakia na ile ya ndani.
Fear gripped them.
Woga uliwashika.
Peter was confused.
Petro akachanganyikiwa.
He did not spend time praying.
Hakuwa na muda wa kukaa na kuomba.
He was sleeping.
Alikuwa amelala.
He took a knife to defend Jesus.
Akachukua kisu kuweza kumtetea Yesu.
You cannot use physical means to overcome things in the spirit.
Huwezi kutumia vyombo vya kawaida ili ukaweze kupigana vita vya rohoni.
He chopped the ear of one of the servants who came.
Akaweza kumkata sikio moja wa watumishi wa wale waliokuwa wamekuja.
Jesus said, that is not our way.
Yesu akamwambia Petro, hiyo sio njia yetu.
He took the ear and returned it back.
Akachukua ile sikio akamregeshea yule jamaa.
Jesus was captured, but he was courageous.
Yesu akashikwa, lakini alikuwa na ujasiri.
He was confident.
Alikuwa na ujasiri.
He knew he will be helped.
Alijua atasaidiwa.
He had prayed.
Alikuwa ameomba tayari.
Peter tried to take some courage and follow behind.
Petro akajiweza kujitia nguvu na akamfuata kwa mbali.
The servant girl said, this was one of them.
Mmoja wa kijakazi akamwambia, wewe ni unaonekana ni mmoja wa wale wanafunzi wake.
Peter denied.
Yeye Petro akakataa.
The second time he denied.
Mara ya pili pia akakataa.
The third time he denied.
Mara ya tatu akakana.
Why are you weak, Peter?
Kwa nini Petro wewe ni dhaifu?
Where has the courage gone?
Ujasiri wako umeenda wapi?
You know the words you spoke,
Unajua maneno uliyoyazungumza,
but you could not sustain anything.
lakini ungeweza kuyadumisha
Because Peter, you did not pray.
kwa sababu Petro ulilala hukuomba.
Temptations will come.
Majaribu yatakuja.
I can tell you temptations will come.
Nitakwambia ya kwamba majaribu hayana budi kuja.
Jesus did not say that the temptations will not come.
Yesu hakusema majaribu hayatakuja.
What he said, when they come, you'll be able to overcome.
Kile alichosema ni kwamba yakija utakuwa unaweza kuyashinda.
Paul talks about the day of evil.
Paulo anazungumzia siku ya uovu.
Paul talks about the day of evil.
Yeye Paulo anazungumzia siku ya uovu.
He says, put on the full armor
Lazima uvae silaha kamili za Mungu
so that you'll be able to stand against the wiles of the enemy.
ili ukaweze kusimama kinyume na zile mishale ya adui,
So that when the day of evil comes,
ili wakati siku ya uovu itakapokuja
you may be able to stand and after everything,
ukaweze kusimama, na baada ya kila kitu chote ubakie kusimama,
to remain standing. To remain standing.
ubakie ukiwa umesimama.
As I finish,
Napomaliza,
where are you today?
uko wapi leo?
Have you really been keeping watch and praying, or have you just been sleeping?
Je, wewe umekuwa wa kuangalia na kuomba ama wewe umebakia kulala?
The parable of the 10 virgins shows us something we call the spiritual slumber.
Ule mfano wa wanawali 10 inatuonyesha kitu tunakiita kulala kwa kiroho,
Spiritual slumber.
usingizi wa kiroho.
We need to wake up.
Tunahitaji kuamka.
Jesus expects us to wake up.
Yesu anatutarajia tuwe macho.
Can you stay spiritually awake?
Je, unaweza kubakia katika roho ukiwa macho?
Can you carry a divine burden?
Je, unaweza kubeba mzigo ulio wa kiungu?
Can you resist comfort for communion?
Je, unaweza kupinga kule kustarehe na kuweza kujitolea?
Jesus talks about the seeds that fell on thorns.
Yesu anazungumzia zile mbegu zilizoanguka katika miiba.
And he says those are compared to people who the cares of this world and the deceitfulness of riches will choke the will of God in your life.
Anasema ya kwamba hiyo inafananishwa na wale ambao neno linaingia kwao, lakini kule kufadhaika katika ulimwengu huu na tamaa za ulimwengu huu na kutamani vitu vya ulimwengu huu zitaweza kuwafinyilia na kuweza kukosesha wao kuweza kuzaa matunda.
He is still seeking watchers today.
Bado yeye anataka sisi tukawe kuwa waangalifu.
He's looking for people who can sense the seasons.
Anaangalia watu ambao wanaweza kutambua majira na nyakati.
He's looking for people who can pray before crisis happens.
Anaangalia watu ambao wanaweza kuomba kabla ile hatari haijaweza kutokea.
He's looking for people who strengthen their spirit beyond the weakness of the flesh.
Anaangalia watu ambao wanaotia nguvu nafsi zao za kiroho zaidi ya nguvu za mwili wao.
Paul says, keep in step with the Holy Spirit and you will not gratify the desires of the sinful nature.
Paulo anasema tukaifuate tabia za rohoni na hatutaweza kutimiza tamaa za mwili.
We have three groups of people.
Tuko na vikundi vitatu vya watu.
We have a believer who is sleeping.
Tunaye muumini ambaye amelala.
We have a believer who is overwhelmed.
Tunaye muumini ambaye yeye amechoka.
They look at the things of this world. They have no work.
Wanaangalia vitu vya ulimwengu huu, wanaona hawana kazi.
Someone is sick.
Mtu kunaye mtu wao mgonjwa.
So they are overwhelmed by the pressures.
Wao wameweza kuchoshwa na kuwa wamebeba mizigo mingi ya ulimwengu huu.
And this pressure has silenced your prayer life.
Na huu msukumo wa mambo ya ulimwengu umeweza kunyamazisha katika maisha yako ya maombi.
We have the believer who is willing but very weak.
Tunaye muumini ambaye yeye yu anatamani lakini ni mdhaifu.
Desire is present,
Pia ile tamanio liko ndani yake, lakini nguvu hana.
but strength is missing. The answer is not condemnation.
Ile jibu sio kuhukumu.
The answer is to return to the place of prayer.
Jibu ni kwamba urudi katika ile nafasi yako ya maombi.
May the Lord awaken our spiritual sensitivity.
Wacha Bwana akaweze kuamsha hisia zetu za maombi ya kiroho.
May the Lord deliver us from careless living.
Mungu akaweze kutukomboa na ile hali ya kuishi katika maisha ya kutojali.
May the Lord strengthen our inner man.
Mungu akatie nguvu mtu wetu wa ndani.
May the Lord help us to pray before temptation arrives.
Mungu akaweze Kutusaidia tuombe kabla jaribu halijaweza kuinuka.
I don't want to pray when the temptation has come.
Sitaki kuomba wakati jaribu liko tayari.
I want to pray before the temptation arrives.
Nataka kuomba kabla jaribu halijaweza kuonekana.
May the Lord release power where my flesh is weak.
Mungu akawachilie nguvu mahali mwili wangu umedhoofika.
May the Lord raise for us watchers in this generation.
Mungu akaweze kutuinulia watu ambao watakuwa ni wa kukesha katika kizazi hiki.
I want to stop here.
Nataka kukomea hapo.
I want to examine your life.
Nataka uchunguze maisha yako.
Where are you?
Uko wapi?
I want us to rise on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
And when I'm speaking this, if you are not a believer, you are a non-starter.
Na ninapoendelea kuzungumza haya, kama wewe sio muumini, wewe ni mtu wa kuweza,
You cannot watch and pray.
hauwezi kukesha na kuomba.
What will you be watching?
Basi utakuwa unaangalia nini?
Who will you be praying to?
Utakuwa unaomba kwa nani?
But today that can change.
Lakini hiyo inaweza badilika.
You can give your life to the Lord Jesus and you can start watching and praying.
Unaweza peana maisha yako kwa Kristo na unaweza kuanza kukesha na kuomba.
If you have backslidden,
Kama umerudi nyuma,
you know your prayers, you feel they're not reaching heaven.
unajua maombi yako hayafiki mbinguni,
It's because of the sin in your life.
ni kwa sababu ya dhambi katika maisha yako.
And this began because you stopped watching and praying.
Na hii ilianza kwa sababu uliwacha kukesha na kuomba.
You fell and fell and fell and you gave up.
Ulianguka ukaanguka na ukakata tamaa.
Today, you have still the chance to come back to the Lord.
Leo uko na nafasi ya kurudi kwa Bwana.
And you who is standing, you cannot overcome by confidence.
Na wewe ambao umesimama, hauwezi kushinda kwa ujasiri tu.
Peter felt he had a lot of confidence.
Petro alishindwa na alikuwa na ujasiri mwingi.
Confidence does not overcome sin.
Ule ujasiri haushindi dhambi.
It is the help that comes in prayer.
Ni msaada ambao unaotoka kwa maombi.
Some of you, you think you are very knowledgeable and you've been in salvation for so long.
Wengine wenu mnafikiria mko na ujuzi na mngekuwa katika wokovu kwa muda mrefu.
That does not help you at the hour of need.
Hiyo haikusaidii katika lisaa la hitaji lako.
What helps you is being watchful and praying.
Kile kinachokusaidia ni kukesha na kuomba.
I want you to bow down and pray.
Nataka uinamishe kichwa chako na uombe.
Look at your life where you've been watchful and where you've not.
Angalia maisha yako mahali ambapo umekuwa mwangalifu na mahali ambapo umeweza kuzembea.
Look at your prayer life.
Angalia maisha yako ya maombi.
Even this call you are making for 40 days,
Hata huu mwito ambao tumeweza kuanzisha wa kufunga siku 40
it's a period to discipline yourself so that you get used to praying.
ni kipindi ambacho ni cha kuweza kujipatia nidhamu ili ukaweze kuendelea kuomba.
You've not come here to pray, neither are you praying at home.
Wewe haujakuja hapa kuomba na hata nyumbani hauombi.
Today is a point that you can change.
Leo ni siku ambao unaweza kubadilika.
I want you to pray for yourself.
Nataka ukajiombee mwenyewe.
But if you need someone to join with you in prayer,
Lakini kama unahitaji mtu aunganike na wewe katika maombi,
if you're saying, I would like someone to pray with me,
kama unasema nahitaji mtu niombe naye,
show us the step of faith by moving forward here and someone will pray with you.
onyesha katika hatua ya imani ya kusonga hapa mbele na kuna mtu ataomba.
Jesus did not condemn the disciples.
Yesu hakuwahukumu wanafunzi wake.
He showed them the way.
Aliwaonyesha njia, aliwaombea.
He prayed for them. Even though they did not stand with him during the time of prayer,
Ijapokuwa hawakusimama na yeye katika nyakati ya maombi,
he died for them on the cross.
aliwafia hata hivyo msalabani.
So if you feel you need someone to pray with you,
Kama unahisi kwamba unahitaji mtu aombe na wewe, tafadhali njoo mbele.
come forward. So I want you to pray. Lift up your voice and pray.
Inua sauti yako, omba kwa Mungu wako.
And if you need prayer, come forward.
Na kama unahitaji maombi, njoo mbele.
Hallelujah. Father, thank you for your grace. Thank you for your goodness. Thank you for your love. Thank you for your word. Thank you that in you we can access the resources of heaven. Thank you, Heavenly Father, that we get strength following your word. As you said, we need to watch and pray. We need to be alert and sensitive in our spirit. I am praying this morning in Jesus' name that you may make us sensitive to the Spirit, that you may make us, you may strengthen our inner man, that we may be able to stand at the time of trial. I am praying in Jesus' name, deliver us from careless living. In the name of Jesus, I'm praying that awaken our spiritual sensitivity. I am praying in Jesus' name that we may be people who are prayerful before The temptation arrives. That when even the temptation comes, then we are strong. Father, our flesh is weak.
Baba, miili yetu ni dhaifu,
But Lord, you are able to release your power
lakini Bwana una uwezo wa kuachilia nguvu zako
that we may overcome the flesh and the beckonings of the enemy.
ili tukaweze kuushinda mwili na kule kubishwa kwa adui.
Lord, may you make us watchers in our generation,
Bwana, ukatufanya walinzi katika kizazi chetu, ili tukaweze kuomba,
that we may pray, that we may not sleep in our destiny,
ili tusiweze kulala kwa ajili ya hatima zetu, ili tukaweze kuwa wa kuangalia,
that we may watch so that we may be able to stand.
ili tukaweze kusimama.
Our desire is there.
Matamanio yapo,
Our good intentions are there.
makusudi mema yetu yapo,
But Father, we need to strengthen ourselves by prayer and watching.
lakini Bwana unahitaji kujitia nguvu katika kuomba na kukesha.
And I'm praying in the name of Jesus.
Baba Mungu, naomba kwa jina la Yesu
May you strengthen these men and women.
aweze kuwatia nguvu wanaume hawa na wanawake,
May you help them to comprehend your words.
kawasaidia wakaweze kuielewa neno lako.
Watch and pray.
Kesha na kuomba.
The spirit is willing, but the body is weak.
Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu.
From today, Lord, may we come for prayer.
Kutoka leo Bwana aweze kuja kwa maombi, kaombe na hata nyumbani na makanisani.
May we pray at home and in church. May we whisper prayers at our places of work and even at our places of business.
Aweze Bwana Mungu ajabu kuweza kuomba maombi yetu kazini, kaombe kama jamii,
May we pray as a family. May we pray as partners in prayer.
kaweze kuomba kama washirika katika maombi,
May we come to cry to the Lord as the children of the Lord.
kuja kwa Bwana na kumulilia kama watoto wake.
I bless you and I thank you in Jesus' name.
Nakubariki na nakushukuru kwa jina la Yesu.
Before I finish, do you need prayer?
Kabla sijamaliza, je, unahitaji maombi?
Do you want someone to join with you in prayer?
Hitaji mtu aombe na wewe?
I give you,
Kupatia hiyo nafasi.
come forward now.
Njoo.
Hallelujah.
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 Yesu nakuhitaji hivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi
If you need someone to pray with you, come now.
Njoo sasa kama unahitaji mtu aombe na wewe.
nakujilia.
Hallelujah.
Yesu